Maka wabuchwa netu bashikala mboka bale manga na bakesea nacho. Kwa hiyo twakaribisha Pastor obanda na utoshe kenyenya obanda na ale chako na bibyo bya vyetu bibyo mafupi mafupi lombakalwe kwela bala bange bala mboka nyuma mibwechi miomo.
Tuna translate ngale. Mkalimani tukingale.
Yeah, kuna zingine zenye niko nazo. Hii ndio ile ambayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kina mama nani basi. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ya kuja kuagana na ndugu yetu Mungu hapa jioni, na kuagana kwetu ni katika Kristo na kimwili vile vile. Katika Wakristo kuna mambo mengi ambayo tunakwenda kuyaongea mtu akifa, lakini ili kuagana ambayo tumekuja kuagana siku ya leo ni kuagana kwa ajili ametuacha. Ameacha nafasi yake ambayo alifanya, ameacha familia na mambo mengine huko ameacha. Na ndio maana tumekutana hapa sisi wote kwa ajili ya kuja kuagana naye. Na kila mtu ajue kwamba siku ya leo wewe ni mpitaji katika ulimwengu huu. Sisi wote ni wasafiri na wapitaji. Tutakaposoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wa 11 aya ya 25, Biblia inasema kwamba wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Amen. Ni kwamba ni neno fupi ambalo barua ya Petro aliandika katika safari zake za Injili. Alitaka kwenda kuwaambia wanafunzi akitembea kwenda kuhubiri katika sehemu mbalimbali, na alitembea kwenye matatizo na magumu sana Petro. Ndio akaishia akaenda akamwambia, akawaambia, akasema kwamba jameni, ilikuwa kama vile tangazo na wasii, sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ndugu Mmonga amekuwa katika dunia hii, amekuwa msafiri. Sisi tumetoka nchi ya Kongo, tumesafiri tukapitia nchi ya Tanzania hadi tuko Marekani. Tungali katika safari, bado hatujafika katika safari kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mtu siku ya leo ajiulize kwamba niko wapi katika maisha yangu. Na mimi siku moja nitapita, na mimi siku moja nitakwenda kulala kwenye mauti ya kwanza. Hadi mpaka pale mwisho Yesu atakuja kuchukua kanisa ili wale wafu ndio wataanza kunyakuliwa na wale walikuwa hai baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika safari hii ya huyu ndugu Petro tutasema maneno mawili. Tutasema mpitaji ni nani? Mpitaji ni mtu mwenye kuwa hana makao ya kudumu. Mpitaji anaona kila kitu na kupita tu machoni mwake. Afanye kitu cha kukomaa. Vitu vyote ni mambo yake ni haraka haraka tu. Huyo ni mpitaji. Ni kama tulivyo sisi kutoka huko na kuja. Hakuna mtu mwenye alifanya kitu kigumu, kitu kizuri cha kukomaa, wala najenga nyumba yangu nitaishi mahali. Hapo ilikuwa kama vile unapita. Wana wa Israeli walikuwa katika safari ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Walikuwa katika safari, walikuwa wanapita na walipitia katika njia nyingi. Na walisema mambo mengi kwa Musa ambaye alikuwa kuwaongoza katika safari hii. Na ndivyo tulivyo na sisi hapa siku ya leo. Safari ni ya kwanza, ndugu Mungu ametangulia, amepita. Na wewe vile vile ujihadhari, jiandae katika maisha yako kwamba siku ya kesho nitakwenda wapi. Bwana akusaidie sana. Angalia katika maisha yako. Petro aliwaambia watu kwamba tutapita.
Ulikuja Kongo, ulikuwa unatembea unakimbia, maafa mengi yamepitika mpaka ungali hapa, bado hujafika. Safari ikwenda wapi? Mbinguni. Mpaka hapa bado hujafika. Kwa hiyo jiandae katika safari yako kwenda mbinguni. Yaani msafiri ni mtu wa kwenda kwenda mbalimbali, sehemu za kutafuta, sehemu mbalimbali za kuishi na kudumu. Yaani hakuna vitu vingi ambavyo anakwenda kuona huyu msafiri. Ayubu 14 mstari wa 6 inasema acha kumwangalia yeye apataye kupumzika hata atakapotimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Bwana asifiwe sana. Hata atakapopata siku yake kama vile aliyeajiriwa. Ni kwamba mtu mwenyewe anaajiriwa katika kazi, anajua kwamba nipo hapa kazini naajiriwa na mtu fulani. Naweza kufukuzwa kazi, naweza kuacha kazi, naweza kufanya nini, utalia kazi yako. Na ndivyo ndugu Monga na yeye amekuwa ameajiriwa katika dunia hii. Bwana atusaidie sana. Alikuwa mwajiriwa. Lakini Mungu ameamua siku yake ya mwisho kwamba atakwenda kuchukua siku zake za mwisho zimetimia. Alafu ajira yake imeisha katika dunia hii. Na ndivyo Ayubu akasema kwamba Ayubu sura 14 mstari wa kwanza anasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Bwana atusaidie. Naye hujaa taabu. Siku zake za kuishi si nyingi. Si hiyo neno ni neno kubwa sana. Napokuwa anafanya mambo mazuri tu, napaka mafuta na ununua gari, nyumba nzuri, lakini ujue kwamba siku moja, siku zako si nyingi hapa duniani. Siku moja utafanya nini? Utapita kama ndugu Monga. Kwa hiyo kwa nini tunakwenda kukumbuka mtu ambaye anakwenda kutuacha? Tutakumbuka ndugu Monga kwa mambo ambayo alikuwa kuyafanya. Vitendo alikuwa akifanya katika familia, kazi ambazo alikuwa azifanya kusaidia watu. Mambo mengi amekwenda kuyaacha. Sasa hivi amekwenda kutuacha. Amekuwa msafiri katika dunia hii. Kwa hiyo jiandae kila Mkristo ambaye yuko hapa jioni ya leo katika safari hii ya safari ndugu yetu. Ayubu aliteseka sana, akahangaika katika mambo yake ambayo alikwenda kuambiwa. Bwana tusaidie sana. Na ndivyo sisi hapa jioni ya leo tunataka kuambia kwamba ndugu yangu, kila mtu angalie maisha yake, aepushane na mambo mengi ya kufanya katika dunia hii, ili kwamba siku moja utakwenda kupita kama vile ni jana. Na Bwana tusaidie. Amen. Tutakwenda kumwalika mchungaji Andondo kama kwa hapa ombe maombi.
Mwenyezi Mungu Jehova uliye juu ya falme zote, asante kwa sababu umetuneemesha kupata uhai na kutukusanya siku ya leo, siku ambayo ni ya majonzi. Tumefika mahala hapa, mioyo yetu imehuzunika, tuna majonzi mengi, lakini wewe ni mwema na ni mwaminifu kwa sababu na makusudi katika siku ya leo. Tumbele zako tunahitaji kwamba tusamehe, utuoshe, kwa sababu wakati ambapo tuna majonzi namna hii, tunafikiria, tunasema mengi ya kukata tamaa, tunadhani kwamba wewe haupo na kwa nini ukalifanya hili. Mungu, tunakuomba kwamba utuoshe, utakase, utukubali na ukubali kipindi chote hiki ambacho tunakufanya hapa kusindikiza mwili wa ndugu yetu ambaye katuacha. Wewe ni mwaminifu na wa kweli, tusimamie, neema yako itangulie katika kila hatua, ulinzi wako utangulie katika kila hatua, utufiche chini ya jua hili ambalo ni kali, tufanye kila jambo kwa utaratibu na usimamizi wako. Tunakubali kwamba utatenda na utatuwezesha katika yote, kwamba ni kwetu, kutimiza ni kwako, kwa sababu ya jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Tutakwenda kukaribisha historia fupi ya maisha ya marehemu kutoka familia. Tutakapomaliza tutakwenda kukaribisha neno toka mkuu wa Bondo hapa Arizona. Na mengine tutakwenda nayo baadaye, ndio kukaribisha neno la Mungu. Karibu familia kwa neno la kutoka familia za maisha ya marehemu.
Iwechi ndiyo naima nano isoma maisha kwa ufupi na marehemu watushika, yani biografia yake. Marehemu alifahamika kwa jina la Mlelwa Pilipili Pippen. Alizaliwa Mshimbake, Fizi mnamo mwezi wa 4 tarehe 26 mwaka wa 1984. Marehemu ameishi duniani muda wa miaka 37. Alikuwa katika jamaa ya Bashele Bashasomba.
Alikuwa mtoto wa nne katika watoto saba, wakiwemo wa kike wawili na wa kiume watano. Baba yao alitambulika kwa jina la Mlelwa Faustin Pilipili, ambaye pia kashatangulia mbele za haki. Mama yao anaitwa kwa jina la Tabiawa Monique, mtoto wa Balala Bashere. Bashere. Kazi alizofanya nyumbani, yani Afrika. Marehemu alikuwa mshiriki pale Lugufu takriban miaka 13 ya elimu wa kundi ya michezo la Right to Play coach. Ndoa. Marehemu alibahatika kuoa mke wake mmoja anayefahamika kwa jina la Nyota Jean, mtoto wa Bashalangwa Bashimbanda, ambao wamedumu kwenye ndoa muda wa miezi 6 tu. Kwa mapenzi ya Mungu, marehemu na Bi Nyota hawakubahatika kupata mtoto. Magonjwa. Marehemu ameugua magonjwa ya ghafla ambayo yamemfika umauti. Kwa taarifa kutoka hospitalini, marehemu aligundulika na ugonjwa wa kansa ya damu mwezi wa 4 mwishoni, na kufika mwezi wa 6 marehemu akatoka. Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Amen. Kuna kakitu kadogo na tunakwenda kuongeza kuhusu imani la marehemu. Samahani mchungaji wa Bondo. Maisha yake ya kiimani ya kanisa lake. Kipindi alikuwa mdogo wa miaka 13 alishiriki kanisa la Methodist Huru pale Baraka Kongo. Alipokuwa ukimbizini pale Tanzania akawa mshiriki wa Mashahidi wa Yehova miaka mingi, na hilo ndio kanisa alisali kwa miaka mingi, licha ya kuwa hakutaka kubatizwa humo. Na alipotoka Tanzania kuja Marekani, akaja kwenye state ya Phoenix, Arizona. Arizona akaja kushiriki kwenye kanisa la Methodist Huru tena hapa, na hapo hakuamua kubatizwa. Akatoka, alipotoka Arizona kuhamia kwenye state ya South Dakota kuja kutafuta maisha, kwa ajili ya kutafuta maisha yake. Na kipindi hicho aliamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwenye kanisa la mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na marehemu akabatizwa mnamo mwezi wa 9 tarehe 29 mwaka 2019. Akaenda kuunga ndoa yake pale Indianapolis mwezi wa 11 tarehe 8 mwaka 2020. Na hadi leo Mungu kamchukua tena kwa magonjwa. Kwa hiyo Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni imani ya ndugu marehemu ambaye ametuacha. Karibu mkoa wa Bondo.
Eno migwechi miyombo na kidogo labda tu niongee Kiswahili, kuna wengi nimeona tu nyuso geni geni zingine labda hazielewi Kilugha, na nitakwenda kusema kwamba leo tunao msiba wa ndugu yetu Munga, na huyu mnayemuona hapa ndio mwenyekiti wa Mbondo hapa Phoenix, Arizona. Kwa watu wengi labda walikuwa wanatafuta tafuta wanamsikia kwa jina, mimi ndiye yule ninayeitwa Kiza Kitumba. Sisi kama state ya Arizona hatuna mengi sana kuhusu ndugu yetu marehemu Munga. Nafikiri alifika hapa Na tukakaa naye vizuri, hakuwa na ugomvi kwa mtu, hakutukana mtu wala kufanya chochote kibaya, hasa ndani ya state ya Arizona. Tulifanya naye hapa mwaka mzima, na baadaye akahamia state nyingine huko akafanya kama miaka 2. Karudi hapa baada kama ya wiki 2-3, marehemu akaaga dunia. Kwa hilo tunakwenda kuwaambia ndugu zetu kwamba kuishi na watu vizuri ni kitu kizuri sana, na tufanye mapendo kwa watu wote. Twende tukasome Zaburi wa 133 mstari wa kwanza hadi 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni zishukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Emo ya Mbondo, Arizona. Tupendane na umoja ni nguvu.
Ungechukua ile kama kuna nataka kwenye charger.
Benumi wechi miomo na yanamula kelecha babondo nibo bana ba mbembe au bana ba mbondo lole lolonge lole muhebwa na kila isa na kila nyama mumbishi bandoko chane tubundane tube emo bila emo topasulwa pasulwa bibanju bibanju na twa ose hata ufalme wiya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya neno naomba Mama Furaha aombe Mungu. Mke wa mchungaji Abwembekano hayuko hapo.
Okochibo nlamu, okochibo ombe yetu ya alama ale na ale. Lumbaka lyo unda obe mwene ombe, ikitu unda langa msenge. Ashi ela malenga malanga msenge imanya imakyo bale ela maobe mwene ombe lumbaka ibyole ni byolenge. Twaokocha lumbaka wa manyingi lono lusuku na mano mango na ono mwechi nibo tosangana embe ya batu bahuma to alwande na lwande icho eteselemba ya mpunjwa weto o ondelela biheta bechu bitwa ondelela hewe imme amachi emala mobe mo unja mwakole manga lumbaka wachelecha ila byo unda shieta tole ano mano mango tole molekele like anya lyo bikambo lihuma to ole wobe mambi onja malenga metu bechu bose batu ba malenga ma uba batu ba malenga ma mashachelela male mulinganya byosha onda be mwene ombe onje metu malenga muchungi lumbaka tuke anyelyo bikambo lyuma to ole wobe mambi obosoka noso akehwa wile hungwa nile tafakari meto malenga twikini bo byose bile motenjwa hano tabio tenjwa lumbaka loki mpunjwa wetu shi etabikuba ebechu yetu mitema na byatu onje bechu neto mlokendo lo mulusuku lotushiolele yao iyola mbele yobe na bechu twasoaka mwakole manga tata lumbaka twiki obe mami usaula ela byo onja oelelewe atende bila byo onja tabibi bya make malenga tona lukundo lobe olo aline tu mango mose matole hano lingana china la Yesu Kristo uli munabili. Amen.
Wewe ni taabu tu. Kama ni mkono unavimba, nenda kazini. Mungu alishasema ni taabu tu ndio tunajana. Kwa sababu alisema kufa. Lakini nikwambie wale ambao wamezaliwa na wanaume hawatakufa. Si wanaume wanaoana? Hatuwaone? Hawazani. Hawazani. Mama wanasema hawazani. Sasa wanaoana kwa nini? Yeyote aliyezaliwa na mwanamke, yani kazi yake ni taabu tu. Hakuna kingine. Kwa sababu mwanadamu alikosa. Na hizi kosa ambayo alikosa Ndio maana Mungu alisema utakufa. Tulipoteza haki, tukapoteza utukufu, tukapoteza na upendo. Mwanadamu alikosa haki mbele za Mungu na utukufu ukakosa, na baadaye upendo tena ukapotea. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu alisha hapa na akitaepukika kwa kila mwanadamu yoyote, lazima tutakufa. Zaburi ya 50 mstari wa 10. Siku zetu zimehesabiwa mwanadamu.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na programu yetu. Nafikiri kwa kipindi hiki tutakwenda kumwomba kile chombo chetu cha msaada kidogo kilioko hapa, na mwimbishaji atupe wimbo kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka kidogo ya kwenda kusaidia familia. Mwimbishaji, karibu kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Leta ile kiti hapa na
Lono lwendo lwa mikolono ya na beni. Lono lwendo lwa mikolono ya na Yesu. Lono lwendo lwa mikolono ya na beni. Lono lwendo lwa mikolono ya na Yesu.
Hilo halikutolewa usiku wa leo kwa ajili ya ndugu Munga, bali limetolewa kwa ajili yako wewe mwenyewe ambayo ungali hai. Anza kujiandaa kuanza sasa hivi katika safari ya kwenda mbinguni. Ndugu Munga alikuwa mtu ambaye alikuwa karibu nami sana. Kwanza nilikuwa natumika naye sehemu moja. Kipindi nilikuwa kazini, akipata shida fulani akuja mchungaji, najisikia hivi. Tunaongea, tunaongea, tunamaliza. Akichelewa kazini, akijisikia madhaifu, nampigia simu, bwana amefanya aje? Sema leo asikuja sababu sikujisikia vizuri. Yaani mtu ambaye alikuwa anapenda mashauri sana na mtu ambaye alikuwa karibu nami sana. Na kipindi alipofanya kumaliza kuunga ndoa, walipokuja pale nyumbani na mke wake, tulikuwa tunafika nyumbani kwao kwenda kuwaangalia muda wote huu. Kwa mtu mwenyewe hakuwa na matatizo yote ile, hakuwa na magonjwa wala madeni ile, ingawa watu wanasemaga alienda ashia na deni anaenda tulindoni mwenda tale. Hivi ndio itakuwa katika tabia zetu. Hakuwa na deni ya mtu, na katika safari yake Munga alijiandaa vizuri. Sababu kipindi alipofika, sababu mimi mchungaji nilikuwa si Mkristo kabisa, lakini nataka niwe Mkristo hapa. Akasema kwa kweli heshimu mikataba ya kanisa. Akaanza kuja kanisani, akaanza kuja kanisani. Akasema nataka mchungaji nibatizwe. Kitu kilimsukuma ndani ya moyo wake. Akasema ni vizuri tutakufundisha kwanza, tutakupeleka ubatizo katika maji mengi, tukuandae kwa kwenda kubatizwa. Tukamwandaa, tukamfanyia maandalizi, alafu baadaye tukaenda kumbatiza. Na mpaka siku ya mwisho alipomaliza safari yake. Kwa
Kwa
hiyo hiyo nataka kusema kwa upande wa nini wa kanisa. Na wewe katika siku ya leo angalia jinsi gani unavyoishi. Ujue kwamba wewe utapita siku moja. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo nafikiri kuna kiongozi wake naye ambaye tuliishi naye pale South Dakota, anaweza simama. Ndugu Matendo yuko hapa, simame aseme mawili matatu. Mwenyewe alimchunga pale kwa state ya South Dakota kama kiongozi wa Bondo pale kwa kipindi pale ambapo walipochukua pale.
Benu miyomo miwe chilonge. Ndaimanano uniaba ya Elombochi ya Babondo ba Sioux Falls. Mango malama Pippen Sioux Falls ino bile presida wa Babondo nani nashika madaraka mwezi wa kwanza presida uli madaraka ino kianga mubuchi bwa hadi ambapo ino kianga amba madaraka mose mimani na iweano. Kwa hiyo notenda uniaba yake bila bino byatwambia manwanisa ule au ni wile Babondo bano a Phoenix Arizona ubanda nalamu ambotwa neto Pippen sheta unombotwa neto ale mtu walembe myakimila mechi yose twala manake olya wetu tunaungwa laki tenda asa ulwande lwa masaala anga ubitawa bali aitenda nake byakuma sana Pippen ya njitenja ube tofauti na salama obibyo ashili ntuwa alembe na batu bose mwanu enake msoshi mtu enake na byaunda abecha tabikyo imbichiwa lumbakewe intunga wa vitu byose ewi mwene ndalona taka ukimbula ilake lunusu kwake ukimbula ilake sheta wetu presida ashila kaini ino elevino nibo Babondo mungana isingeli Amerika toingelelwa na isa ange hungi ya mikabo na ena eba ni woto atwa icholela mbotwa netu Pippen ntu walembe na bato bose anga tuna onda tolele Pippen tolole namna beni kuba aibondo yangini ili na luundu ya batu basamba obibyo obimo bitu byabwe yabwetu Byalangisha ebondo ikaba lole loboto lwabotome ebondo lwa bibondi bya bashelake. Bechu bashelake, bechu bashelake, balya bashelake. Ena eba sasa mango ma presida wa babondo aile mbela msenge ange nkolo babondo to ete bino presida wa bashelake unga ile nkolo. Nkolo muchangwa sana ule wa presida wa bashelake ite wa presida wa ebondo. Na mango sasa mami obakano ite mano bito byose byaele echibo ole presida wa babondo babondo shi ite achi. Byashi bitu anje lolana. Obibi ele nibo babembe batendile abonjo toke bolane mi ela ebalana michango taile lobolo lakini tumanye niwe makala metu mali mungana emu. Na emu yawe chubose ele emu yababondo taile emu yabashilake tatoshi bayashi bechubose yene yambashilake lumbaka bashilake bale nagabubibo. Na betuto mona ikyo sola ano Arizona labda iteba kene na tatuna wapongi tenda eno itu. Lumbaka twapashwa tokeme vitu byose vile tomo mona byasona ite bilombochi bya babondo. Ele hongi emu andu ingela ntole elelo au luu isengelelwa mtu au batu ile itu asha pashwa iba mungana babondo. Ibitu bimolosha bwasi ni ubile bitu bileo bile motendo au bile mutumio. Ina eba bimo bisama na bamo batu itaki bisa ebyo lakini ite bilombochi bya babondo twapashwa tumango tende byo bwase nilangishe byo bwase. Atwa ondomiana ite ono ambapo mesha na lueta vitu vya mpolo lakini batu amwenda ulwa mtu ite maina ina. Babondo to subela wa nyuma mia aya nyuma tubile byangene sana. Nata tuna chimina lumbaka bechu bale tole bale bale lakini inu ya esa ichichi ya ingela mwingane eto tona ikoso wa mwingana nita ni bope to bebino byose bya bibonde ase toto ele mwingana ebondo toimana mwingana misingi yangene ya emo na tola omu utu. Nike tole hano tatwingelele kanisa mwingana byake bia nike tobana ye aya tona tenda omboka utoshiye ichangana na miembe ya mwene mboka ule hano lakini bechu babondo ite basufoze toachwa ichulela wito mto na bila byose bitosi tumie ite babondo basufoze wito mwenyeji ali ali na ibonde ele hano benu miyomo mikwechi na otola ikambo ole mchungaji. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeshukuru kwa neno kutoka kiongozi wa Bondo pale South Dakota. Hizi ndio shukurani zake na habari za maisha ya marehemu. Hapa tunakuwa na muda wa mwisho, safari ya kuja kuagana ndugu Munga mara ya mwisho. Utaratibu ambao tutafuata ni huu. Tutamwalika mama mchungaji Ndondo aje ambaye sadaka, lakini hazitatoka hapa, zitabaki hapa. Wale waliko nje waje nao waweke msaada hapa kidogo. Na sijui kiongozi alisema kuna mawazo ya kuanza wale watu wa nje kuanza kuja kuingia na kuagana, alafu tunaenda makaburini. Wa nje wataanza kuingia na kuja kuona maiti, alafu hivi wana sawa. Amen. Amen. Sijui kama programu ya picha iko ndio labda ataalika watu wa picha. Watu wa picha, sijui kama familia naweza kuja kushika picha.
Ebonde elele mapema haraka ela bunga picha hano haraka.
Mtumishaji, leta wimbo kwa ajili ya picha. Wale wa nje waanze kuingia.
Machungu nitashindwa nisiumie, machozi yatazidi nsijizuie, bora ingekuwa ndoto inipitie, siwezi amini leo haupo nami.
Sio dogo, sina nguvu hata vipi nihadithie, watalibebaje ndugu zangu mie, majonzi huzuni utuachie, Baba pumzika kwa amani. O Mungu, nakuomba Baba uliye juu, nusuru, naona mzito mtihani huu, takwendaje? Shapoteza kiongozi mkuu, mbele kiza totoro. Kama ningeweza ningekuomba Mola angerudi, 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 oh. Angerudi, hamna kama yeye. Mola angekuomba angerudi, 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 hamna kama yeye. Hata sekunde, hata dakika, hata dakika tu. Oh Baba, Kwenye shida na matatizo ulitutetea wewe, kimbilio la malalamiko ulitubeba wewe. Nuru imezima, umetuacha wenyewe, vingi umetuachia, jicho lako la mwewe. Nakuomba Baba uliye juu, nusuru, naona mzito mtihani huu, takwendaje? Shapoteza kiongozi mkuu, mbele kiza totoro. Kama ningeweza ningekuomba Mola angerudi, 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 hamna kama yeye. Mola angekuomba angerudi, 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 hamna kama yeye. Angekuomba angerudi, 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 oh, angerudi, hamna kama yeye. Oh, Mola wangu angerudi, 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 oh, angerudi, hamna kama yeye. Hamna kama wewe.
Tuubana makene manga lusuku lutushiyole mwikulu imona bushu bwa Yesu Keleshito. Tukimba nyimbo cha makano na maleka.
Labda kuiba, labda kufanya mambo mengine huko, azifanane na Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie sana. Mtu wa Roho anakuwa anaambatana na Roho, na Roho inakwenda kumuongoza, Roho inamsaidia katika mambo yote ya kufanya hapa duniani. Lakini wewe unasumbuliwa na tamaa inakwenda kusumbua. Kwanza niwaambie neno moja. Mwezi wa tatu tulikuwa sehemu moja kuzika mtu mmoja kwa mwezi wa tatu. Alafu nataka niwaambie kuhusu pombe. Kuna mtu mmoja alienda akanywa pombe kwenye maziko. Ile kutaka sasa kutumbukiza maiti ndani, hii kuvuta hii kamba hii, akaja kusimama hapa. Na hizo pombe zilikuwa mumacho. Nikamwambia bwana ondoka kule, toka pale. Akasema sina mimi nitakufa. Atakuja kufa na yeye ataenda naye pamoja. Unaona? Sasa mwingine tukamsogeza, watu walikuja kukamata wakamsukuma nyuma. Mwingine akaja sasa ile kipindi cha kuweka sanduku ndani, na yeye akawa pombe ziko kwenye macho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, karibia hapa. Amen kabisa, kaimba wimbo. Akili zilikuwa zinamsumbua kwa vitu ambavyo vilikuwa nayo mwilini. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kama ungali na hali hiyo, hali ya kupenda pombe, ulikuja Afrika, ulikuja wapi na wapi, ulikuwa Mkristo, ukaja kuanguka, ukaona labda mambo ya pombe inakusumbua, lazima uache. Sababu nikikwambia kwamba uache au upunguze, utakuwa na utata kuanza mwanzo hadi mwisho. Pale Yakobo sura ya kwanza mstari 15 anasema kwamba epukana na tamaa, tamaa ikisha komaa zaa nini? Dhambi. Na hiyo dhambi inaenda kuzaa nini? Hadi fanya hadi kifo. Ikisha komaa na komaa komaa kidogo kidogo, utaona unaendelea ile siku hiyo Bwana unawaonyesha Bwana tabia mbaya, anakuwa akija kaburini, unajua mtu kama anakunywa pombe yake, watu wote hata muangalia mhubiri, hawataangalia familia, watakuwa na kuangalia wewe, sababu utakuwa na aina zile ambazo hazifanani na wale watu wenye kuwa pale. Bwana turumie sana. Macho labda atakuwa anaangalia vizuri, unakuwa unaweka miwani labda nyeusi, ndio anafanya huko kwenye makaburi, niende nivae miwani yangu ya nyeusi nifiche, wasinione mimi ndio nakunywa pombe. Hiyo ndio tabia anafanya. Alafu unakuwa hapa labda unasikia kizunguzungu, labda unakuwa huna amani. Kwa hiyo jisikie katika maisha yako, acha tamaa ya pombe, acha tamaa ya mambo mengine yote. Huyo bwana hiyo siku alitaka amtumbukia ndani ya kaburi tunamzika mtu. Lakini labda watu walikwenda kumshika kama. Ndio maana huyo mtumishi wa Mungu Petro akasema kwamba epukani na tamaa za mwili zipinganazo na roho ambazo zitakusumbua. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndio siku ya leo ndugu Mbunga tumekuja kuagana naye siku yake ya mwisho. Tumwagane vizuri, tuimbe. Wakristo wako hapa, wengine wanakuja kuniangalia, tuone mchungaji atasema nini, tuone familia analialiaje sasa, au kuja kulialiaje. Imba, piga makofi, sherehe nzuri ya mwisho. Tuagane naye siku ya mwisho. Bwana tusaidie sana. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana sura 11 na mstari 25 hadi 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25, 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6 na mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singaliwaambia, maana naenda kuwatayarisha makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarisha makao, nitakuja tena kuwakaribisheni kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujue tuendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amen.
Basi kuna muda labda wa Watu wa jomba yako walisema washikwe picha kwa muda huu, alafu tuendelee baadaye mambo mengine.
Atarudi mapema. Yesu, Yesu wetu mapema. Atarudi mapema. Na Elia tutamwona. Na Elia tutamwona. Na Elia tutamwona. Kwenye mji wa raha. Na Elia tutamwona. Na Elia tutamwona. Na Elia tutamwona. Kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso. Tuonane paradiso. Tuonane paradiso. Kwenye mji wa raha. Na Enoke tutamwona. Na Enoke tutamwona. Na Enoke tutamwona. Kwenye mji wa raha. Na Enoke tutamwona. Na Enoke tutamwona. Na Enoke tutamwona. Kwenye mji wa raha. Yesu, Yesu wetu mapema. Atarudi mapema. Yesu, Yesu wetu mapema. Atarudi mapema. Yesu, Yesu wetu mapema. Atarudi mapema.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kututolea roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu na kubadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, lisiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu. Kwa uweza huo ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Tukusihi kwa mwenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Kubaliwe machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako upendaye atawapa watu wakupendao na kuogopa na kusema utakapokuja. Njoni watoto wabarikiwa na Baba yangu, mrithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Tupe haya twakusihi Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaalika tangazo kuu kwa mkuu wa familia. Tutakapomaliza mkuu wa Babondo atafuatilia wa hapa Arizona. Baadaye mkuu wa Bondo pale South Dakota naye aliyekuwa kiongozi atakuwa na neno la mwisho. Alafu tunafunga kwa maombi.
Miomo. Tunakwenda kurudia maisha mafupi ya marehemu ambaye ametuacha, sababu walio wengi hawakuwa ndani, ndio maana tumeamua kuirudia hapa ili kila mtu aende anajua maisha mafupi ya marehemu. Marehemu alifahamika kwa jina la Mlelwa Pilipili Pippene. Alizaliwa Mshimbake Fizi mnamo mwezi wa 4 tarehe 26 1984. Marehemu ameishi duniani muda wa miaka 37.
Alikuwa katika jamaa ya Bashele Bashasomba. Alikuwa mtoto wa nne katika watoto saba, wakiwemo wa kike wawili na wa kiume watano. Baba yao alitambulika kwa jina la Mlelwa Faustin Pilipili, ambaye pia kashatangulia mbele za haki. Mama yao anaitwa kwa jina la Tabiawa Monique, mtoto wa Balala Bashele. Kazi alizozifanya nyumbani Afrika. Marehemu alikuwa mshiriki pale Lugufu takriban miaka 13 ya walimu wa kundi la michezo la Right to Play coach. Ndoa. Marehemu alibahatika kuoa mke wake mmoja anafahamika kwa jina la Nyota Jean, mtoto wa Bashalangwa Bashi Mbanda, ambao wamedumu kwenye ndoa muda wa miezi 6 tu. Kwa mapenzi ya Mungu, marehemu na Bi Nyota hawakubahatika kupata mtoto. Magonjwa. Marehemu ameugua magonjwa ya ghafla ambayo yamemfika umauti. Kwa taarifa kutoka hospitalini, marehemu aligundulika na ugonjwa wa kansa ya damu mwezi wa 4 mwishoni, na kufika mwezi wa 6 marehemu akatoka. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Pia mkuu wa familia ana neno lingine la kuongezea, anaweza akakaribia kwa dakika chache tu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunachukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wameacha kazi zao, ambao wamejitolea kwa michango mbalimbali ya kifedha, kiakili, hata kwenye mashauri na kufikia kwenye hatua hii ya kuja kumuweka ndugu yetu kwenye makao yake ya mwisho. Na pia tunashukuru watu wote ambao wamejitolea pia kuja mahali hapa kuja kumsindikiza ndugu Pippen. Kweli kwa niaba ya familia tunasema asanteni sana na tuzidi kuwa na moyo kama huo. Na bila kusahau kabisa shukrani za kipekee nataka zimwendee ndugu mwenyekiti wa emu ya Mbondo Marekani, ni ndugu Elocho Mkwala, yuko pale. Alitoka Georgia kwa niaba ya kuja kutusindikiza ili kuja kuzika ndugu yetu Pippen. Ndugu Elocho Mkwala, Mungu akubariki sana.
Imakala.
Miwechi. Miwechi bene. Kwa hilo sijui na kwamba watu wengi wanasema kwamba labda mwenyekiti haelewi Kiswahili, angeongea Kibembe mle, na wengine wanalaumu ongea Kiswahili, uongozi una shida. Nafikiri nilimuondi yomubwela babondo bose unuwa wano ali mwana wa babondo mbembe mbondo na unule motenda eno yanya i presida wa emo ya mbondo mesengele ya Arizona na mesoma eno yanya twashitoa twamona mbochwa mwenyekiti wa emo ya mbondo mbesengele ya Marekani mzima, labda ya muwa mwabyo baadaye. Na nilimuisemba labda ole bingi bilombochi mbalimbali bya umatu ama state mbalimbali inaloshekene nanu babucho babondo bamone miolwa emwa ita muleo tabale momone
Leo.
iba tumuwona bashene. Miwechi nilimuondo yo mubwela nibo babondo bolombochi bwa oma ule mchwe weso shitauchwe umbwa na oma na tule na byamanga byalo cha bolombochi, lakini twa acholumbaka lwa maziko mambuchwa netu na bingi byose bile bya mwetu tulilila oo, lakini inili muundo yo mubwela nibo emo ya mbondo Arizona yakanya lele manga ba onjwa bose bashika yabo mieto miolwa Malwacha maingo lakini bacho babengela hono bwechi waluno lusuku. Tole netabu emuchungi nose ya Zaburi 133. Ubale a emo noshi elo 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani.
Temperature imepanda.
Benumi wechi miomo twakanyalele manga na twatenda babondo bose bale yano n'ababuchwa netu bisambo byose bile yano baada ya maziko na mwike tatushifu itete baada ishika mweko bechu bose tujielekeze ale ambuka tuitwa sole kombe amani ila muvumilia kidogo lumbaka ya ule ile mote kwa kiasi na hali ala apartema mwike titwa pata nafasi ila ya chikwibao na batu ibao bya ule bile mote ilo bachie na mwechi ule bachi benu miwechi miyomo karibu mpunji.
Benu babondo miomo miwe chilonge sheta uniaba yelombochi yababondo ba South Dakota mboka shimolame mo Pippen totwano icholela nicho chi awe tomto enabile ni bwa wela ule wetu itebenu wose muli wetu bale bashiba undi yolela omuchunge nake lakini bya unda abecha byaba ni bweto be ano le no chuba na yeto enwa betu bose babondo etole mokeba mobeka lono suku ele obanda na bolongi bwa emo ya mbembe mbondo unaungwa bino bitabu bila mosomwano ishene mungani bokole mwene ombe bile obanda ni longa ebondo elolame na tatona tenda bya manga lumbaka president tenda to ele tosangana o leno choba lele makala tona isemba ole abo baboka batwe bikyanga bitana na ono mwalo wa babondo na ite weto mochu bitweba mwene yake bondo abo ola bina babyangena abwa nafasi ya onge olya iyakela na babondo ena eba ni bwana elo salimia benu lakini to yenge bondo mwingana misingi ondana hapana mtoana watu ashimona eba manga bino na mango mainge mi olwe yaitaji toto mi eite mto mutwale elani neyo benu miyomo miwechi tolangishelwe tolo ondo mwingana kila eto yose eto motumia toto mi ele omo kama ele sao ichi anto ebe emo kama ele e eta ele ose tomutumia mwingana ondo ebe emo tu emo chunge mule emo tamukyo babibele muna bamushile bibele ta ele emo ibe bishile bibele na ibika ana lyatwa ikambo lyana lya molo sana mwingana babondo loshelake betu bashelake betu ili akona ebondo eno kyanga eno sola etole momona yalo kyo mtoto to anwa lola loshelake lowe betu mbondo abotile bake bana bose ana bichumba nababondo balosangana mmalo obana mona yotobe na emo yababembe bose eshile yabashelake sasa tunapata nami obakano longe twashanje betu bashelake toshiko eto etebino bope ibe twakona ebondo nato nakona ebondo hakika ebonde emo ena wazichi anto wa kwanza tena wazichi anto abele na asatu lomba kamubea dolari 500 amo na renti ya olekelela toshiweze ibe alonge ona bongendo ta ole bonde ele nuwezo wichi abatu basatu mpulilizo ta ele wanu Amerika ta eleo lakini meto makala male mungana ebondo tatu inine eno eto eno ele ocha bana etole nayo mungana eno esi ebokeni na boseni toshimambole elani na mi olwa mango ma mwelo ma mwechi ite ono wa mtu mzima wa ona umri wa mtu wa buchichi osu eta vitu vya manga Mungu vitu bilecha mitema tashikata mwana tatole neso sanyo yake bino Pippen haya na losi tobe makini sana na shitane manga lumakachoba elolengela to eminina abecha to elele to anatenda uto isangani miomo miwechi.
Miwe chilonge. Ya ine ochina nike bochiwa Alfonsina Saidi. Ine imama presidenti wa Missouri. Nachwa Missouri. Na ima na ano mpaka nabochiwa Wabochi wa balombochi, lakini nachwa enelelo ete elelo ya nendome ono wano ale nendome mwana tata mwanu na iyungwa nichwe olya nicho chi aya nendome nitume naola, lakini na imanano ete lombochi ya presidenti baba mama baba bondo ba Missouri miwe chilongi.
Asante
Miwechi miomo
Eh. Eh.
inomena nikiwechiwesha mu malenga na umina California na ima nane tibila mande iyalya nalonge nile omo mwingine bala bilombochi bya lubaka los la Marekani, japokuwa mwandalio uchaguzi, lakini yawezekana ina matoa ila natumia na mbochwa netibila lombochi yetu longe ya lubaka Marekani mzima. Na shindano lelitenda bya manga ina nalusha pole watu wa California, watu wa California watenda pole wamanga sana ubatu wa Arizona mwechiono wa lubaka nane washika ine ambapo wenda nalo bategemezi onile nao ngole yana muchingi nesimba manga ngatu nabaona nafasi bitongea manga nishele ano ino ikyanga miwe chilonge.
Eh.
Enu miwechi miyomo nile motenda nenu nikibuchibwa mbuchwa ndondo mlongecha mchuchwa nile mlombochi wa babondo mboka ya Arkansas.
Eh. Eh.
Twachwa hano twawelwa mebembe tubucha welunge isetu mbakanilwa mwana wa machi na ni muchwa na lilawe tata hawa namba kalwa twabuche washo wa bondo baimane na imana hano ulumbaka lwa nikiuba msoshi wa babondo, lakini nachule ni muchwa na lila tata anjika miwechi miyomo.
Karibu mwenyewe.
Miwechi miomolonge
Eh. Ndiyo.
sawa. Ninikibuchubwa omena ma elocho mkwala wa Alphonse elombochi ababondo elombochi ya emo ya meme mbondo misingile ya Marekani yasibuchubwe musi nga kosoma yote miss banga soma yote mouse twatwa hanu betu bose lumbaka lwicho cha ineto boto mwana otu mwambaka lwetu lubaka lwa akili manga bakani mukumbu wino ngikala na mona manga manga chake every lugufu right to play nkaba twapati mipira banu ipata bowanja iendelea univa lugufu achangia manga sana utu mwambaka mipira. Kwa ile shi mwambako shi ashe mtu akili sana na shi mtu shina onda vitu vya michezo manga na michezo iye kiwa susi alo ondo ibocha longe michezo iye kiwa balo onga mweko ikiwa watu wasi babe omo. Sasa eto ya emu ya mbondo Marekani ele emu ya mbondo tabili bibe tabili bisatu tona emu ya mbondo ele emu ngozo na ine ano elocho na niki Arizona twazimika bechu tube emo eno eso tule mbele eno ese eno ese enye alamo kwamba niwe itaera wesha ito mine anyene ase baungana moja kwa moja ni over Arizona, over Arkansas, over Missouri, over sike California, tobe emo twachunga melo ese ele United States bile bisi bya wela ki bya ungana mbakalwa kwile pondro matatizo mabo batena eno ese bali mbele na betu bange no twachwa kwali ntokyo bochwa ile familia na bibyo familia alobane bope no ocho ya ete ebonde nge bope ya ocho mpaka chwa paka umbondo osatushi mungo wote mungo ba mbondo imwana mambondo kama ishira ya mbondo ya pacho betu omo tobe emo tunganwe na to ete etu emo o mtema omo wibuno nona sana bilombochi na betu babondo boss bale ano twata ba mwenyekiti ano tuwelengena kama tole message yetu tole message ele compliqué ye ma complication ye ma ele compliqué ma bise dunia mzima. Kwa hiyo na betu ba emo na tobe strong na toba to wesa maguma manga male on wala mtu wa muju efu na chitano efu mabe efu masato chola paka bibi sasa owe mtomo familia huwa wesa ubiyo bazee bamboka nikitongea manga au tushibe lakini ebe pichi la Arizona tele yangeni Nacho twichuzumie na twiyotole batata ma ili tobe emo mpaka lwa emo no twacho malo ipata na mwibochwa longe nikanye sana utoso wachwano bale pato viyo na mitukali banyacha masamanga manga kwicho etalo ondo wano lakini mwalo wania tuikaze imango chobilelo bya banetu lakini saka George ungasaka Arkansas ungasaka sikia Iowa tumango chobilelo mpaka lwalili bamangalelia ibe bangene na enge nkaba mosoya omona na watu basimetiere mango ngena bo mapema ni bachitoki a mpaka ili tumushika bintu asikuchitwa shitwaya tabili mila yetu kwetu ikaze imango bola mapema kama ama mtu masauti betu twamilange ato mpaka lwatopate icho tumto na etu heshima na etu na desturi ibochwa longe na mwaemo miomo longe.
Imakala. Bwana asifiwe Kristo. Tunafika mwisho au kingoni mwa kipindi cha ibada hapa makaburini. Tumeacha ndugu hapa juu, sema wataweka baadaye. Na huko kwetu tulikotoka, ndio maana nasema kwa wanachanganyikiwa na mambo ya hapa. Tuliwaambia kwamba ratiba yetu sisi kuzika ni waacha tunazika mtu ndani na kuweka udongo sisi wenyewe. Hivi ingelikuwa udongo uko hapa na vipao vyetu viko hapa kwenye tulitoka, si force. Lakini sasa huku ingali ni magumu. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa mpango, mheshimu sheria za nchi hii. Jinsi mkuu amesema, kila mtu aheshimu sheria ya pale ambapo anaishi. Basi tunataka kuomba Mungu, tutakapomaliza kuomba Mungu tutakwenda kutawanyika. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo mpendwa, tumekuwa hapo kwa ajili ya kuja kuagana ndugu Munga mara ya mwisho. Tulikuwa tumempenda, lakini wewe ukampenda zaidi sana. Ndio maana tumekuja kumpa bai ya Kikristo, sio bai ya kipagani. Yeye amekuwa mpitaji hapa duniani. Katika safari yake imekwenda kuenea. Licha ametenda mambo mengi katika familia ya Mbondo, licha ametenda mambo mengi katika familia yake ameacha, tutakuwa tunabaki pale kwa kumbukumbu yake siku ya mwisho, ndio siku ya leo. Mungu ambatana na wote ambao wamefika hapa, tunawashukuru. Baraka zako za utendaji kazi Mungu zipate kushuka. Na tunakwenda kubariki katika kaburi atakwenda kulaza siku ya leo. Wewe mwenyewe uwe pamoja na mlinde katika kaburi hadi siku ile ya kufufuliwa wafu, siku ya mwisho afufuke nao. Mungu, tunaamini kwamba atakwenda kuondoka nasi hapa. Mguu wako huo wa kwanza kwenda nyumbani, tupate nyuma kupitia jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Nenda na amani ya Bwana.
Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo limemsibu. Nimeshindwa kuvumilia, moyo umepatwa na ghadhabu. Kama tatizo fedha, rushwa ningekutolea, ama ningeweza dhamana ningekuwekea, lakini imeshindikana chini ya jua. Kama usingizi mauti amekuchukua, alaumiwi Maulana, yeye amekupenda sana, kapumzike salama, kesho taonana tena. Akikwepeki kifo mama, na mimi siku ipo tutaonana. Kifo hakina mwiko wala ujamaa, na sote tutakwenda kwa Maulana. Kiza kimetanda, mwanga mshumaa, huzuni imetawala, furaha imesinyaa. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi.
Ndo ameshalala huyo amki, hata mumshikie bunduki hatokaa, hatofaa, ila roho yake itapaa. Ndo maandiko anavyosema, maana wezi tena kwema, japo ametwacha mapema da.
Sasa amkeni, mwageni, mumpe heshima za mwisho, maana hamtomona tena. Na pia mpate fundisho, iki ni kifo sio sinema. Aliyezaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika. Sasa basi sote tuinuke, tujiandae kwenda kumzika. Kashaingizwa kwenye mwandani, nasi tushochomo bani, basi turudini nyumbani, huku tukitafakari baadaye atafuata nani? Labda wewe. Basi swali usingoje uswaliwe na watu, kaburini utakuwa mwenyewe ukiongoja malaika wa wafu. Nanyi mnaoshika chepe kumfukia mwenzenu, ipo siku nanyi mtafikiwa itapokata pumzi yenu. Sasa msisite, msiogope, mkacha kumzika mwamba, mkachimba mbinguni ya wengine kope. Sasa iweje unavimba, unadharau wenzako kwa jeuri ya madaraka, na kwa kiburi cha cheo unatoa wenzio sadaka. Kwa umaarufu wako wa leo unatona si takataka, kwa pesa zako na mkeo unakosa utu, unanata. Haya, si ulimchukia marehemu, leo yupo tena duniani, unatamani amke umwombe msamaha na iwezekani. Ikiwa umezaliwa Nyegezi ama umezaliwa Makongo, ukipinga kifo uwezo tetarudi kwenye udongo.
Kiza kimetanda, mwanga mshumaa, huzuni imetawala, furaha imesinyaa, nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi.